Basi sitaki maneno kabisa, kwa sababu mtu ambaye anahusika haelewi amepewa cheo. Sasa mtu amepewa cheo, wewe hunijui mimi Mohamed Magogo hunijui, ambapo wakati hivi sasa ukigoogle tu Mohamed Magogo utakuta mambo yangu yote hapo, hanijui. In the same time ati huyo ndiye amepewa mkubwa wa michezo. Vipi? Nenda Jerumani sasa, ingia Jerumani ukaulize mchezaji wa Jerumani, ofisi ya sports ya nini, ukaulize mchezaji wa Jerumani ambaye ni timu ya taifa ya Jerumani ambapo hayo hajulikani, au nenda Italy, au nenda Uingereza, au nenda, watu wote wanajulikana. Mama, stori zao ziko ndani ya maofisi yao, yameandikiwa mapicha manini, kila kitu kwa miaka. Hakuna, unapata hakuna. Ambapo mimi nategemea kwamba ofisi zote lazima kuwe na ofisi ya sports yote lazima kuwe na kumbukumbu la wachezaji wote wote. Sasa basi nawapa mtihani wapendaji mpira wote, wapendaji mpira wote. Ikiwa mimi nasema makosa au nasema nini, nawapa mtihani wachezaji mpira wote. Angalieni makocha wa Ujerumani, Uingereza, Italy, makocha wa football wote uangalie, utakuta ni wachezaji wa zamani, mpaka chairman utakuta ni mchezaji wa zamani. Mtu na kazi yake bwana, mtu na kazi yake. Leo kazi ya kwetu Kenya utakwenda nitazungumza maneno mengine, naona nikifika Kenya nitaleta balaa. Maanake utakwenda kuta pale mtu amepewa cheo hahusiani na sports, hahusiani na sports. Sasa basi, ikiwa wewe hujui kitu, si uliza mtu ambaye wajua. Umepewa ukubwa wewe pale, na wewe hujui ile ukubwa ule, ile kazi ile ile pale. Tafuta mtu ambaye wajua ile kazi, umuulize, hapa pafanywa hivi vipi, hapa pafanywa vipi, hapa pafanywa vipi, si ndio ilivyo? Hakuna. Ngoja nitawapa story moja siku moja. Story hii ambayo namuomba msamaha sana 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 ndugu yangu, sana sana namuomba msamaha, inanibidi nizungumze. Wakati mimi niko hapa na mzee Mahmud Hamisi Binzi, Gianni Eledero, tuko hapa tunafanya mazoezi, tunacheza game, tuko timu ya taifa. Timu ya taifa ya Kenya inakuja UAE kucheza na timu ya UAE. Tunaelewana bwana? Wanakuja kucheza na timu ya UAE. Wakati huo chama Minister of Sports wa nini ni Balala, nitamtaja, atanisamehe sana, atanisamehe sana tena sana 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 sana. Nimekosa, namuomba msamaha ikiwa ataona nimemtukana, nimemkashifu, atanisamehe sana, lakini inabidi nizungumze kwa sababu hii ni maendeleo ya kwetu Coast, ni maendeleo ya kwetu Coast. Balala alikuwa kwa Minister of Sports, amekuja na timu mpaka Abu Dhabi, unajua timu ya taifa ya UAE. Wakati huo chairman wa Football Association ni yule shekhe alikuja akaja akanichukua mimi wapi? Akanichukua mimi Kenya, marehemu Sheikh Zayed bin Said. Sheikh Said bin Zayed ndio chairman. Tuko club moja, mimi niko Alwahda na kocha Alwahda, na yeye ndio chairman wa hiyo timu Alwahda hapo, ndio director na ndio chairman wa Football Association yote ya UAE. Akaniambia, oh, Kenya, timu ya Kenya inakuja, itakuwa vizuri sana naona. Naambia sawa. Tuenda uwanjani, subhanallah, subhanallah, wallahi sitasahau maisha yangu. Mimi nimetegemea Balala akiingia atauliza, oh, akitoka kule Kenya, jamani, kuna watu gani kule Kenya ambao za mpira? Yani kama mimi sasa nipewe cheo hapo hapo nino ni hapo nyumbani nende naambiwa mimi ni mtu yote ambaye anahusika na nino, nitakwenda kwa mtu ambaye anahusika na mambo yale. Sasa yeye alipokuwa ambao anakuja Abu Dhabi huku, angeuliza kule, jamani, kuna mchezaji wa Kenya yote ambaye anaishi Abu Dhabi jamani? Ikiwa hajui habari hizo, ange jamani, kuna mchezaji yote Kenya Abu Dhabi? Hakufanya hivyo. Yeye alikuja moja kwa moja papo na timu ya taifa.
Sasa basi, kitu cha ajabu, yule shekhe yule Said marehemu, yule shekhe yule amenishikilia mkono, lazima tukakae pamoja. Angalieni filamu jamani, tukakae pamoja. Tumekwenda kaa pamoja, yeye hapa, Balala yuko hapa na Sheikh Zaid yuko hapa. Tumecheza mechi mpaka tumemaliza, hanijui Balala. Subhanallah, hanijui Balala. Tumeshamaliza game, tumemaliza, mimi nashuka mbio na kwenda wa mkoa wachezaji wa timu ya taifa waliokuwa kwa wakati huo wanajijua, haya maneno ninayozungumza wanajijua. Nikashuka nikawa mkoa kwenye basi wote nikamaliza, nikatembelea hoteli nikawamaliza, nikawatafutia basi ndogo ambayo Abu Dhabi Dubai kwenda kufanya shopping. Nikachukua basi ndogo wakachukuliwa kwenda kufanya shopping nino Dubai. Umeshaona bwana? Hanijui. Shekhe siku ya pili anambia, wewe Kenya wapi? Mkenya gani wewe bwana? Mtu mwingine si Mkenya bwana. Vipi minister wako hakujui? Yaani kama yule shekhe hakuja mwenyewe kule Dubai, hebu nisikilize vizuri bwana, hakuja mwenyewe kule Kenya kuja kuniona ninavyocheza mpira, angekataa akasema si Mkenya mimi. Mkenya vipi? Chairman mwenye minister wenu wa sports hajui, hakujui. Ambapo walikuwa wachezaji wakubwa wakubwa tuko pale. Kadiri marehemu Kadiri Farah alikuwa pale, mkubwa wangu ambaye amecheza mpira timu ya taifa. Kadiri Farah marehemu yuko pale, alikuwa tuko naye Abu Dhabi hapa. Okay, hanijui mimi, hamjui kama marehemu Kadiri. Naambia hamjui Kadiri Farah marehemu nani katika Kenya ile? Nani amefanya wonders kwenye football? Vipi? No, tunafanya mambo ambayo hayaingia akilini, hayaingia akilini. Hebu niambieni, itakuwa vipi wewe una Mkenya, Minister of Sports wa Mkenya, hujui wachezaji wako? Mimi sasa nikiambiwa niondoke hapa nende nitakwenda tafuta Mkenya pale popote, kazi yote nitakwenda tafuta Mkenya mimi. Ikiwa kwa mfano nimechaguliwa nende Ujerumani wapi kufanya nini kuhusu sports, nitakwenda pale, nitakwenda football association mimi. Nataka Wakenya ambao wanaweza hapa wote. Papa Wakenya hao nishawapata na wachukua Wakenya wote, nafanya mkutano na wao. Ile party ya timu iliyokuja nao mbali, mimi nafanya mkutano na wale wachezaji wa pale, sio? Nauliza shida zao, nauliza wanaendelea vipi, wanaendelea vipi, si ndio ilivyo? Leo wewe unakuja pa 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 ta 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 ta. Hii tunayo sana Kenya sisi, tunayo sana, hatuwezi kuendelea. Shida ni hiyo. Mtu anapoa cheo ambacho hakijui, okay, hukiwezi hicho, hujui hicho, huulizi ambaye anajua, ukapata barabara ya kutembea. Jamani, vipi tutaendelea vipi sisi jamani? Mimi fikra yangu ni kwamba mimi, kama nilivyoeleza, watoka Kenya wewe na kuanza kwa Italy, watoka wapi? Unaingia Italy pale bo bo bo, unaingia football association ya Italy. Na Kenya wangapi wako hapa hapo Kenya fulani wa za Rome wa za nino za nino, unawaita wote wale, unakaa nao unazungumza nao, shida iko wapi hapa, tuelezeni muendelea vipi kimchezo hapa, vipi vipi tuweze kufaidika vipi, uweze kupata mino chairman wa pale wa football uweze kumpata pale wa football. Kwa mfano unazaji watatu wa Kenya unaweza pale, kuna Mrome mmoja za Roma, mwingine za AC Milan, mwingine unakwenda AC Milan, timu tatu hizo huwezi kupata msaada wote hapo. Awaletee trainee, awaletee macoaches, awaletee nini, hawezekani. Kitu ambacho ni very simple, lakini unampa mtu ambaye hahusiki na sports, haelewi, hataki. Aona wewe ukimweleza tu ataonekana wewe hiyo bara sports hana haja nao yeye. Matatizo makubwa Kenya, tuna matatizo makubwa sana Kenya. Nina mambo mengi nitaka kuzungumza, naona nitazungumza 3 4 10 hours hapa mimi kuzungumza. Ni mwisho mimi nitalia, manake mimi nina tabia hiyo. Ndo nakimbia Kenya, nakimbia television, nakimbia radio. Manake nimezungumza ukweli, mimi machozi nitoka.
Namuona mtu achukua position ya mtu ambayo si kazi yake. Yaani kwa mfano kama mimi sasa na 70 sasa miaka 70, 70 years, niambiwe ni coach, badala nipewe timu kufanya coach, mimi nitakataa. Nitachukua mchezaji ambaye mkocha ambaye ana age yake na nino nampa kazi ile, mimi namfanya kama advisor. Nitakuwa nikichukua mimi nitakuwa nachukua nafasi yake ile mtoto jamani. Nitakuwa nachukua nafasi yake. Mimi nampa mtu, namchukua na advice, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Ndio maendeleo, ndio tutaendelea. Lakini sivyo Kenya yetu, sivyo tunaofanya. Tuko tofauti kabisa. Tuko tofauti kabisa. Au unakuwa upande wa sports, una football, unakuta football, la haula wala quwwata illa billah. Football, nikizungumza mambo mengine wacha niyazuie. Maana nikizungumza italeta balaa. Mimi nikishuka hapo Kenya italeta balaa. Poleni sana, poleni sana. Asanteni sana wana. Mwenyezi Mungu atusaidie, atatupa kheri. Tutasikizana tena, tutaendelea na matatizo makubwa. Ndio haya ndio mambo yamenifanya mimi nimefika Kenya, nimechungua, nimeangalia kila kitu, imenifanya mimi nichukue watoto wadogo kuanzia miaka 6, 7 mpaka 16. Niko nao watoto, nafanya nao mazoezi, nawapa vifaa, nawapa kila kitu bila ya kuzungumza na mtu tena. Manake sioni mtu ambaye tunataka maendeleo, hataki maendeleo watu wa Coast. Hataki maendeleo kabisa. Watu wa Coast hataki maendeleo, hataki maneno maneno tu basi. Angalia bara viwanja, angalia bara viwanja. Angalia bara viwanja. Kila nino county na viwanja. Kila county na viwanja, kila county na viwanja. Nini? Football sisi Mombasa timu ya taifa watu 6. Naweza kuhesabia mimi watu 6 Mombasa timu ya taifa. Wakati mnacheza watu 6 wako ndani pale. 6. Mimi Mohamed Magogo niko ndani ya chuma. Gundi James Ojiambo. Gundi James Ojiambo, aitwa nani huyu? Gundi James Ojiambo, Mohamed Magogo, Binji Makulo, aitwaje huyu mtoto wake? Binji Makulo na mtoto huyu, mtoto mwingine huyu namsahau jina lake kila saa. Mimi nilipokuwa nitaka kufanya interview nasema nitazungumza naye. Nakuja linatoka. Timu ya taifa wachezaji 6. Tunakwenda Saudi kwa timu ya taifa, sisi timu tunakwenda friend game timu ya taifa watu 6 wa Mombasa. Abdallah Ghazal, yes, Abdallah Ghazal. Leo hapa ukisema Abdallah Ghazal hakuna mtu ambaye mjua. Ambaye kwangu mimi Abdallah Ghazal is the first professional kuchukuliwa South Africa, Saudia. Abdallah Ghazal tumekwenda Saudia kwa timu ya taifa na timu ya taifa za mechi timu ya taifa. Abdallah Ghazali hakurudi tena. Amecheza Ahli Saudia kimya. Mahmud amemtengezea mambo yake papa papa. Mahmud alikuwa kwa watu wanapenda mpira bwana. Watu wanapenda mpira. Mahmud na the late nani Matiba, Ken Matiba. Anamleta ukijua watu wanapenda mpira, nitakwambia pale watu wenyewe watu hawapendi mpira ndio wanaweka kwenye matokeo yetu. Mahmudu yeye wachezaji ambao amefanya managers ni miaka zaidi ya 17 yuko katika timu ya taifa. Sasa mimi nimejaribu siku ya kwanza naingia UAE nimeambiwa wanataka barua ya kuonesha kwamba mimi za mpira Kenya, transfer kutoka Breweries kuja Abu Dhabi, transfer inaitwa transfer. Transfer Breweries walikataa. Nimekaa 3 months, 2 months mimi hapa nafanya mazoezi tu mimi hapa. Nimekataa kunipa transfer. Mahmud na Ray Wood. Ray Wood alikuwa ni kocha wa, ni mchezaji wa timu ya Manchester United waliokufa na ndege, alibakia yeye peke yake. Akanichukua mpaka Manchester United, nikachukua transfer Manchester United kuja Kenya, kuja Abu Dhabi, imagine.
Mimi na mambo mengi bwana, mambo mengi Kenya nzima yaliyotia kwenye magazeti, mimi nishakufa, mimi nimezuiliwa barabarani, si nimekwenda kucheza mpira lakini hasiruhusi tena kucheza mpira, kufanya nini? Mambo mengi yalizungumzwa kwenye magazeti, magazeti cutting nazo mpaka leo mimi. Mpaka leo nazo. Ray Wood anachukua one day hapa papa mpaka Man United na za game yangu moja na pa transfer mimi nakuja zangu kuna kuja pa Arabu na nachukuliwa timu na nachukuliwa timu ya kucheza mpira hapa. Vipi bwana? Kwa nini kwa hivi? Kwa sababu watu walioko pale hakuna mtu anayejua. Kuna transfer. Kwa mfano sasa kama hivi sasa watu wengi wanakuja wanafeli, wanakwenda kucheza friend game au wanaalikwa pale wanafeli kwa sababu hawajui zile mbinu za kusafiri kwenda kutoka hapo mpaka hapo na timu mpaka nini, hawajui mbinu za kusafiri. Kuna mbinu zake, kuna sheria zao. Ufuate kitu fulani kitu fulani kitu fulani fulani ndio uende. Uchukua timu tu nakuja zako moja kwa moja tu baba hapa utakuja strando. Mambo mengi ndugu yangu. Ndugu yangu Mohamed na mambo mengi sana. Mohamed na mambo maneno mengi sana. Mengi sana ambao yanatia, sijui nikwambieje. Sijui nikwambieje. Sijui nikwambieje. Umeshaona? Tuna taabu ambao mtu anapoachia ambacho si kazi yake, anapawa. Kuhusu football hajui chochote, hajui ataanzia wapi. Kuuliza pia ambao wanajua hataki pia. Vipi utakwenda vipi? Vipi utakwenda? Si ndio vile stadium hakuna. Utakwendaje shamba? Watakulima shamba bila ya jembe. Lazima una jembe. Sasa nyinyi mnataka mpira viwanja hamuna. Mtacheza mpira vipi? Astaghfirullah alazim. Mtacheza mpira vipi? Vipi mtacheza mpira? Viwanja huna. Mtacheza mpira vipi? Mnataka kutengeneza timu za mpira. Makochi wako wapi? Kwa nini siwe kwetu wa Kenya au wa Mombasa au wa Coast wote iwe ni sheria kwamba kila skuli lazima kuwe na sports, football coach, athletics, sports zote wako pale, macoaches wanalipwa na serikali. Kwa nini sio hivyo? Kwa nini sio hivyo? Haiwezekani. Kwa nini? Kwani mwalimu wa mathematics peke yake ndo analipwa? Mwalimu wa nini? Mwalimu mathematics ndo anakuwa jioni anachukua watoto wanacheza mpira, anapawa kazi ambayo si yake, anajitolea tu. Kwa nini hivi? Ingetangazwa hapa kila mtu ambaye ataka coaching course atengeze coaching, and coaching, akishamaliza coaching anaingia schools, anawekwa kiwango hata kama ni kidogo, mshahara wake kidogo, awe coach wa football, awe coach wa athletics, awe coach wa volleyball, awe coach wa basketball kwenye schools. Hakuna. Tunataka tu mpira, mtoto ati mwenyezi mpira huko, umkute barabarani umchukue, vipi? Kuna professional, kuna mambo mengi baba. Professional kuna mambo mengi. Sio professional mchukue tu mpeleke baba ndo kazi mpira. Kuna mambo mengi pro. Lazima mtoto ajue kuanzia chini. Hakuna mtu anakwenda kufundisha kule. Kufundisha kule mpaka uwe na miaka 7 6 unafundishwa. Wewe una miaka 12, 15, 16 hujui mimi utakwenda professional vipi kule? Umzuri miaka mingapi? 17, 17 hujui neno yoyote, hujui, unajua control mpira kutoka pass, kutoka mpira kutoka pass, ndio basi. Kuna mambo mengi kwenye football, mambo mengi ambayo nataka mtu kutoka mdogo aanze kufundishwa. Ndugu yangu Mohamed, tafadhali kwanza hii neno hili kero linalikera sana. Ikiwa yawezekana usitupe hizi. Walimu wote wa schools zote, kuna walimu wa mathematics, English, nini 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 nini, skuli zote hakuna sports. Kwa nini? Kwa nini hakuna? Unaelewa? Kwa nini hakuna? Kwa nini tunakuja tunababaishana tu hivi? Vipi? Ambapo ingetolewa nino courses wa pale pale nyumbani, wale ambao wamepita vizuri wakapaa schools, wapawe mshahara mdogo kuanzia, waendeleze mchezo, watu waendelee. Coach wa football Jioni nakwenda nini? Mimi nimetembea viwanja vyote vya Kilifi District, skuli zote za Kilifi District, skuli zote za Kilifi District zina viwanja mpaka zimemea nyasi. Nimepiga picha so nataka Mohamed nikumbushe kutumia picha hizi. Nimepiga ndani katikati ya uwanja, nyasi zimejaa tele, goli huku goli huku. Schools, hakuna schools ambayo haina uwanja, lakini hakuna ambayo iko interest, hakuna ambayo iko interest na football na sports, hakuna. Maneno tu. Bwana Mohamed, kwaheri bwana, asante sana bwana, na tutazungumza zaidi inshallah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, hata nashindwa kumalizia hichi kipindi kwa sababu ikiwa mambo kiasi hicho na Magogo bado wasema una mengi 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 mengi, basi sisi tuko hali mbaya sana. Sisi tuko hali mbaya sana, na hayasababishi na watu wa kando. Haya hayasababishi na watu wa kando, yanasababishwa na sisi wenyewe. Mtu aradhiwa yeye achukue mamlaka na yojua wazi hatoweza kutekeleza kufanya uadilifu. Na twayaona ndugu zangu, viongozi wana shida kubwa. Mara nyingine mimi binafsi nishajaribu ku approach baadhi, lakini kwa sijui ni kiburi ama ni kitu ndani ya nafsi zao, hataki kusikiza advice. Mambo ya mpira, tafuta advisors wazuri wa mpira wakueleze mambo yanayohusu jamii. Kesho utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. It's not a joke. It's not a leisure. Si kitu cha starehe na kujivuna na kujikwatua kwamba wewe uongozi ni majukumu. Ndugu yangu, kwa viongozi wetu watanabai vizuri, hakuna jambo ambalo litaachwa hivi hivi. Kesho katika mahakama ya Mwenyezi Mungu utakwenda kuulizwa, ulijitahidi vipi kuboresha hali za wenzako. Au mtu unachukua hata ukafuatwa kwa kupewa nasaha usisikize. Wallahi yanaliza haya mambo yanatia uchungu. Sometimes unasikia uchungu, kwa nini jamii yetu haiendi mbele? Na wala usiangalie watu wa mbali. Hata wazee wetu wanatuambia kikulacho kinguoni mwako. Hawa hawa ambao sisi tunawatarajia watufanyie mambo kuwa mepesi, mambo kuwa mazuri, hawa hawa ndio wanaosababisha kukandamiza. Anaangalia nafsi yake peke yake, lakini kesho kuna mahakama. Wallahi Magogo, shukran sana kwa mchango wako mzuri, na natumai ujumbe huu utawafikia wapenzi wa kipindi hichi, ndugu zetu ambao watakaoyasikiza haya na wayafanyie kazi, tuboreshe. Mwenyezi Mungu anatuambia msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Yamepita mengi mengi kama anavyosema ndugu yetu Magogo. Basi tuweni na sisi na ujasiri wa kupambana nayo kwa njia nzuri za kuelimishana, na tusiwe ni watu wa kuvunjika nguvu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikia. Kwa haya machache basi nasema shukran. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.